Sasa ile noma ambayo mimi nilikwambia kitu kimoja kwamba nilikuwa na kiu kinoma kuona Dizasta Vina atakuja na ngoma gani, ujue diss track ipi ambayo itamuonyesha Rapcha kwamba dogo, sikia nikwambie, ile nuclear story nyingine uliyoitoa mimi ni mkubwa kuliko wewe, au sio? Hasa bana Tribulation, yeah, Tribulation ndio ngoma ambayo ameitoa soon tu, hata masaa kama matatu hivi hajaisha mwanangu, nimeinyaka nini au sio pale digital platforms na nini. Sasa mwanangu, sikia ingoma kama Lingo Beats hivi mwanangu, na Jacob ameitendea haki of course, kufanya fresh ni yani maproducer wawili wakakaa kwa na wewe usitutanie wewe Rapcha, wewe utatuambia nini wewe? Dizasta ni kaka au sio? Kwa mtazamo wao, lakini sio mimi. Mimi bana ni presenter tu, nipo nini, si unajua zile noma e bana. Aliponifurahisha sasa na kuonesha noma na nusu, kasema hivi kwenye verse hivi kama verse mbili hivi nitakusomea, au sio? Verse ya kwanza akasema we ni we msosi mfano wa chips na maini la mbishka nini, huu ni mkosi vipi, hutaki kuamini, unaweka kwenye listi ya maiti shehe. E bana noma. Afu kaandika tena verse ya pili, unakuja bila tarehe, unagusa busha wazee, unanyukwa utadhani mfungwa, unasuswa kama unanuka, unakufa kabla ya kubalehe. Bwana noma. Hasa nikwambie kitu mwanangu, enda kusikilizia pale ukurasa wako wa Instagram ni Dizasta Vina noma na nusu. Mwanetu bwana noma na nusu brother, of course in much respect noma. Of course na Rapcha naye sasa tunasubiri atafanya nini sasa baada ya Tribulation hii hapa ambayo imemchoma moyo kichizi. E bana, fuatilia ngoma pale YouTube utaikuta, lakini pia digital platforms zingine na I wish utaikuta kwa sababu safi safi, au sio? E bana, noma na nusu wanangu, Sanaa na Maisha underscore pale Instagram, Sanaa na Maisha TikTok, Facebook na Twitter. Lakini sio kesi pia kama ukienda YouTube pale ukisabu na kugonga kengele, Sanaa na Maisha mwanangu, itakuwa chao na itakuwa mzuka.